Yes.
Mambo vipi?
Poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Hongera bana.
Shukran bro.
Zilikuwa ngapi hizo pesa? Pesa ulizoshinda kwa Blaze?
Ah.
Zilikuwa how much?
Pesa kibao tu, naweza nunua shamba Likoni. Ah.
Sasa utanunua shamba Likoni ama mpango wako ni gani?
Au mi niko na plans kibao tu.
Mhm.
Ah, plans kibao tu, yani I just need to first and foremost nikae chini ni strategize, sababu unajua do yani matumizi yake mambo kibao sana.
Mm. Mhm. Mm.
Sasa mimi mwenyewe nataka kuangalia kitu ambacho itanijenga, ushaona?
Na hii shika wacha gun shika mic umekuwa nayo kwa miaka mingapi?
Ah. Acha Gun Shika Mic basically from 2015.
Wewe unahusisha nini sana kwa huu mradi wako wa wacha?
Sana sana it's just kuambia tu mavijana kuwa crime doesn't pay, na pia preventing violence na extremism through the use of talents and sana sana hip hop.
Mhm.
So na main vision ni to see a peaceful and collaborative society free from juvenile gangs, because ile place natokea Kisauni mavijana wengi sana wameingia kwa mambo na crime.
Mm.
Yeah.
Kwa hivyo kwa sasa wacha gun shika mic kwa sasa hii wapanga kuipanua iwe vipi?
Acha Gun Shika Mic, yeah.
Maanake umesema Kisauni tu peke yake. Je, unapania yale maeneo mengine?
Acha Gun Shika Mic basically saizi nataka kwenda kwa hotspots zenye kuna mambo na extremism na mambo na crime ambayo ni Likoni, nifikie ni try na Majengo pia, sawa?
Naam.
Ya, ikiwezekana Mombasa County nzima nifikie kwa kila mitaa, alafu after Mombasa sana niangalie kama nitaangalia Afrika maybe Kwale, maybe Kilifi County.
Majudges waliposikia kile kitu ambacho unafanya kwa wacha gun shika mic, walikuwa na usemi gani mpaka wewe ndo ukaamua kwamba ndo mshindi?
Yeah. Acha Gun Shika Mic. Yeah. Basically my idea ilikuwa unique because watu walikuja na ideas tofauti tofauti. Idea yangu ilikuwa unique sana sana ku issue na the community, the society, and it was real, kitu ambayo ina happen in the ground. Ushaona? Yeah, so hiyo ndo naona ilikuwa something unique from the other people.
Na pengine kwa sasa ulikuwa umeshaenda kwengine kuomba misaada wakakukataza, ama ulikuwa umefanya lipi?
Yeah. Yeah.
Na
Nime try so many times kutafuta ni need, yani kutafuta assistance from maybe the big NGOs, Mombasa County, ushaona?
naam.
But since bado hawaja believe in the project, so ikabidi nianze kuifanya mimi mwenyewe, kuorganize event. Kuna event ambayo inaitwa Coast Hip Hop Arena.
Mhm.
So hiyo event ni kuleta ama vijana wasee ambao wame reform, kitu kama hiyo, kuwaleta pamoja na kufanya event and pia kuleta people from the higher board kama the county commissioner Mr.
Naam.
Achoki, Shona. But before Achoki akuje kulikuwa na kina Marwa.
Naam.
So we used to, nilikuwa namfuata sana kwa ofisi and alikuwa ana support sana the movement. So basically ni hivyo tu. So I've been just doing kitu solo, but I have a team. Niko na wenzangu ambao wananisaidia kupush hii program, na vijana tu wenzangu.
Mwito wako kwa viongozi kimaliza, kuna viongozi wengi sana, kuna mashirika mengi sana pwani kwa sasa.
Yeah. Yeah, mimi kwa viongozi na mashirika zote mimi nasema tu yani watu wakuja mashinani, wasifanye tu juu juu, yani uko, yani wakuje tu mashinani huko ndani na waangalie vilio za mayouth wanalia sana mazee.
Mm.
Ushaona?
Naam.
Mayouth sana sana wanalia sana na viongozi wetu, yani hawapati usaidizi. Unaget? Na hii kitu ndio inafanya mpaka mavijana crime inaendelea na mambo na watu wanakuwa radicalized yani.
Mhm.
Na kama ni hela iwe ikitoka mavijana hawapati hiyo pesa, umeget?
Mhm.
Ya, sasa mi nasema tu yani viongozi wakuje chini, yani mashinani, wapate waongee one on one na mavijana. It won't cost, because wakati wakuja kuomba kura walikuwa wanakuja mashinani kabisa kuongea na mavijana, but maybe after wakishapata vyeo vyao hawakuji chini kuongelesha mavijana. So mimi nataka tu kuwe na ile one on one interaction yani. Yeah.
Shukran sana.